لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 59، وعن أبي بكرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر 3 أيام ولياليهن، وللمقيم يوما وليلة، إذا تطهر فلبس خفيه أن يمسح عليهما. أخرجه الدارقطني وصححه ابن خزيمة. Imepokewa na Abu Bakra radhiyallahu anhu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba amemruhusu msafiri siku 3 na nyusiku zao. Pia amemruhusu aliye mjini siku moja, yani mchana na usiku. Idha tatahara, akitawadha, falabisa khufaihi, akavaa khufu zake, an yamsaha alaihima, amemruhusu kupaka maji juu ya hofu hizo mbili. Hadithi bado zinaendelea kuelezea sunna hiyo ya kupaka maji juu ya hofu mbili baada ya kutawadha mtu udhu kamili, kisha akavaa hizo hofu zake. Udhu unapotenguka, yajuzu au ni sunna kuosha viungo vyote. Akifika kwenye miguu havui tena vile viatu vyake au soksi zake, anapaka maji juu yao tu, halafu anakwenda kuswali. Kwa hadithi inaelezea muda huo ambapo kwa mtu aliye mjini ni masaa 24 mchana na usiku, na kwa msafiri ni muda wa siku 3 pamoja na siku zao. Ukimalizika muda huo, inabidi avue viatu vyake au soksi zake, atawadhe tena kamili. Muda ukimalizika, avue vile viatu vyake au soksi zake, atawadhe tena kamili pamoja na miguu, halafu aanze tena kuvaa. Darajatul hadith, alhadithu sahihun. Qala alhafidh fi at-talkhis, akhrajahu Ibn Khuzaimah wal-lafdhu lahu wa sahahahu al-Khattabi wa naqala al-Bayhaqi anna ash-Shafi'iyya sahahahu. Al-Imam Shafi'i pia ameisahihisha hadithi hiyo. Waqad rawahu Ibn Majah وابن حبان وابن الجارود وابن أبي شيبة والدارقطني والترمذي في العلل. مفردات الحديث: رخص، الرخصة بضم الراء وسكون الخاء، وزن غرفة. الرخصة iko katika wazni wa ghurfa, jamuha rukhas. Rukhas ni nyingi, arrukhsa ni moja. Wa hiya tashilu fil umuri wat-taysir. Arrukhsa ni kusahilisha katika mambo na kuwepesisha mambo, ndiyo rukhsa. Idha tatahara, almuradu bitatahuri huna at-taharatu min alhadathaini. Muradi wa idha tatahara falabisa khuffaihi, muradi wa tatahara hapa ni tahara ya hadathi mbili. Mtu kuwa ana tahara ya hadathi mbili ni kwamba hana janaba na pia ana udhu wake, ndio hiyo tatahur hapa. Ma yukhadhu min alhadith: awalan, muddatu mashi almusafiri 3 ayamin wa layaliyahunna, wa mashu almuqimi yawmun wa layla, au wa mashi almuqimi yawmun wa layla. Muda wa mtu aliye mjini kupaka maji hofu zake, muda wa msafiri ni siku 3 mchana na usiku, na muda ule wa mtu aliye mjini ambaye si msafiri ni siku moja mchana na usiku, masaa 24. Yakimalizika hayo, lazima avue hofu zake, halafu atawadhe udhu kamili pamoja na kuosha miguu. Thaniyan, an yakuna almashu Ba'da taharatin kamila wa lubsi lkhuffaini ba'daha, ni kuwa kupaka huko ni baada ya udhu kamili, atawadhe udhu kamili pamoja na kuosha miguu yake, halafu ndio avae hizo hofu mbili baada ya hiyo tahara kamili ambayo ni udhu. Kuvaa hofu au kuvaa hizo soksi ni baada ya udhu kamili, atawadhe udhu kamili, halafu ndo aanze kuvaa hizo hofu zake au soksi zake. Alfarqu baina almusafir walmuqim huwa anna almusafira fi madhinnati alhaja ila tuli almudda limashaqati safari walbardi walhafai wa tawfiri alwaqti. Farqa baina ya msafiri na asiyekuwa msafiri ni kwamba msafiri yuko katika mahali pa uhitaji, anahitajia muda mrefu, limashaqati safar, kwa ajili ya uzito wa safari, walbardi, na uzito wa baridi, walhafai, na kukirimiwa, wa tawfiri alwaqti, na kuzidishiwa wakati. Msafiri anahitaji hayo, ndio maana amepewa muda wa siku tatu na nyusiku zake. Bikhilafi almuqim, kinyume cha mtu ambaye si msafiri, fahuwa fi rahatin min hadha kullihi, yeye yuko katika raha na haya yote hayampati haya. Muqim yuko kwake, yuko nyumbani kwake, hahitaji mambo haya ambayo anahitajia msafiri. Ndio maana msafiri amepewa muda mrefu wa siku tatu mchana na usiku, lakini yule ambaye si msafiri amepewa masaa 24 peke yake ya muda wa kuvaa hizo hofu zake au kuvaa soksi zake na kupaka maji juu yao. Arabia, almashu ala alkhuffaini wa nahwihima rukhsatun min Allahi ta'ala, kupaka maji juu ya hofu mbili na mfano wao ni ruhusa inayotoka kwa Allah mtukufu, wa tashilun ala khalqihi, na ni kuwasahilishia viumbe vyake. Allah anawasahilishia viumbe vyake. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam almurakhisu muballighun anillahi ta'ala, Mtume sallam ni murakhis, mwenye kutoa ruhusa, naye anafikisha ujumbe kutoka kwa Allah mtukufu. Mtume sallam anafikisha ujumbe kwa ummati wake, ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada hizi zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye anayefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema al-Imamu Zuhri rahimahullahu ta'ala, min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina at-taslim. Ujumbe unatoka kwa Allah na juu ya mtume kufikisha ujumbe wa Allah, na ni juu yetu kujisalimisha. Min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina at-taslim, ni juu yetu kujisalimisha tu kufuata huu ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala uliofikishwa na mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuna haki ya kuongezea wala hatuna haki ya kupunguza katika ujumbe huu ulioletwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina at-taslim, sisi ni juu yetu kujisalimisha tu na kufuata ujumbe huu ulioletwa na mtume. Hatuna haki ya kupunguza wala hatuna haki ya kuzidisha tukaanzisha mambo ya bid'a, hatuna haki hiyo. Alfaida alkhamisa, kullama ishtaddat alhaja hasalat arrukhsatu wat-taysir, kila haja inapozidi hupatikana hiyo ruhusa na kusahilishiwa. Kullama ishtaddat alhaja hasalat arrukhsatu wat-taysir, kila haja inapozidi, mahitaji yanapozidi, hasalat arrukhsa, inapatikana ruhusa, wat-taysir, na kusahilishiwa. Wa hadhihi qa'idatu al-islam al-kubra fi ahkamihi ar-rashida, asema huu ni msingi wa Uislamu mkubwa katika hukumu zake hizi ambazo ni hukumu zinazoongoza Waislamu. Kila jambo linapokuwa zito ndipo mtu anaposahilishiwa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa uwezo wake. Kwa kama mtu anasikia baridi sana, miguu hawezi kuitia maji, Akishatawadha mara moja, halafu anavaa soksi zake. Ukifika udhu ukitenguka, hazivui zile soksi. Baada ya kuosha viungo vyote, anapaka maji tu juu ya hofu, anakwenda kuswali. Ruhusa, kwa sababu mahitaji hayo yanazidi. Kwa kila mahitaji yanapozidi, ndipo inapopatikana ruhusa hiyo na kusahilishiwa. Qauluhu rakhasa dalilun ala anna almasha ala alkhuffain rukhsatun la azima. Neno la Mtume sallam alivyosema huyu Abu Bakra, annahu sallallahu alaihi wasallam rakhasa lilmusafir, ameruhusu. Kwa hiyo jambo la kupaka maji juu ya hofu mbili ni ruhusa, si lazima, si jambo la lazima, ni ruhusa kwa ajili ya kumsahilishia Muislamu. Warukhsatu laysat biwajiba, ruhusa si jambo la lazima. Fayakunu almasu ala alkhuffain laysa biwajib, kwa itakuwa kupaka maji juu ya hofu mbili si lazima, si lazima, ni kwa yule anayehitaji jambo hilo ndio avae alafu apake maji, lakini si jambo la wajibu kwamba ni lazima Waislamu wafuate ruhusa hii. Alfaida sabia, arrukhsatu lughatan assuhulatu, ruhusa kilugha ni uwepesi. Arrukhsatu lughatan assuhula, ruhusa katika lugha ya Kiarabu ni suhula, wepesi. Wastilahan ma thabata ala khilafi dalilin shar'iyyin limuaridin rajihin, ni jambo lililothubutu kinyume cha dalili ya kisheria kwa jambo ambalo limepinga ambalo lina nguvu. Fadalilu shar'i huna, dalili ya kisheria hapa, wa huwa wujubu ghasli rijlaini fil wudhu. Dalili ya kisheria ni uwajibikaji wa kuosha miguu katika kutawadha, wa mashi rasi au wa mashu rasi, na kupaka maji kichwa. Hii ndio jambo la wajibu. Amma almuaridhu rajihu fahuwa tashilu bilmashi. Ama almuarid, lililozuka ambalo lina nguvu, ni kusahilishiwa, badala ya kuosha miguu kupaka maji juu ya hofu. Kwa hiyo arrukhsa istilahan ma thabata ala khilafi dalilin shar'iyyin limuaridin rajihin, ni jambo lililothubutu kinyume cha dalili ya kisheria, sababu dalili ya kisheria ni kuosha miguu kama ilivyokuja katika aya ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, osheni miguu yenu pamoja na tindi mbili za miguu. Hii ndivyo ilivyokuja, ndiyo asli. Sasa hii kupaka maji juu ya hofu ni muaridin rajihin, ruhusa kwa ajili ya kusahilishiwa Waislamu jambo hilo la kuosha miguu. Wamesahilishiwa wakiwa wamevaa hofu au soksi, wapake maji tu juu ya soksi zao au hofu zao. Qala alfaida athamina wa fihi dalilun ala anna ash-shar'a yanzilu au yunzilu almukallafin ala mujabi ahwalihim fakullu wahidin lahu manzilatu almunasibatu lihalihi. Katika hadithi hii kuna dalili kwamba sheria inawaweka watu wanaokalifishwa kwa mujibu wa hali zao. Kila mtu anawekwa kwa mujibu wa hali yake. Qala fakullu wahidin lahu manzilatuhu almunasibatu lihalihi, kila mmoja ana daraja yake ambayo inanasibiana na hali yake. Fakullu wahidin lahu manzilatuhu almunasibatu lihalihi, kila mmoja ana manzila yake na daraja yake inayonasibiana na hali yake. Kwa si kila mtu au Waislamu wote wako sawa. Kuna wengine ni madhaifu, kuna wengine sasa hivi wasikia baridi kali, kuna wengine wasikia joto. Kwa kila mtu amewekwa katika manzila yake na daraja yake katika sheria hii ya Kiislamu. Alhadithu sittun wa an Ubay ibn Imara radhiyallahu anhu annahu qala ya Rasul Allah amsahu ala alkhuffain qala na'am qala yawman qala na'am qala wa yawmain qala na'am qala wa thalathata ayyam qala na'am wa ma shi'ta. Akhrajahu Abu Daud wa qala laysa bilqawi. Imepokewa na Ubay ibn Imara radhiyallahu anhu anasema, alisema Ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, amsahu ala alkhuffaini, je nipake maji juu ya khufu mbili? Qala na'am, mtume akamwambia ndio ndio. Qala, akauliza tena, yauman, siku moja? Qala na'am, mtume akasema ndio. Qala wa yaumain, akauliza tena na siku mbili? Qala na'am, mtume akasema ndio na siku mbili. Qala wa thalathata ayyam, na siku tatu je? Qala na'am, mtume akasema ndio. Wa ma shita, na siku unazotaka. Akhrajahu Abu Dauda wa qala laysa bilqawi. Hadithi hii sio sahihi, eh? Hii sio sahihi. Tunasema hapa Sheikh Al-Bassam, darajatul hadith alhadithu dhaifun, hadithi hii ni dhaifu. Tuona hapa mwisho kuna ndio wama shita, siku unazotaka upake maji. Wakati tumesoma huku kwamba ni siku tatu mchana na usiku kwa msafiri, na kwa mtu ambaye yuko mjini ni siku moja na usiku wake, masaa 24 wabasi. Hakuna kwamba wama shita na siku unazotaka. Kwa hadithi hii sio sahihi. Qala almuallif fi talkhis dha'afahu al-Bukhari, wal-Imam al-Bukhari ameidhoofisha hadithi hii, faqala la yasihu, akasema hadithi hii sio sahihi. Waqala Abu Dauda ukhtulifa fi isnadihi wa laysa bilqawi, pana ikhtilafu katika isnadi yake na sio qawi isnadi yake. Waqala Ahmad rijaluhu la yu'rafun, watu wake hawajulikani, hadithi hii isnadi yake hawajulikani. Waqala Abu al-Fath al-Azdi huwa hadithun laysa bilqaim, ni hadithi ambayo haiko sawa sawa. Waqala Ibn Hibban lastu a'tamidu ala isnadi khabarihi, sitegemei isnadi ya hadithi hii. Waqala ad-Daraqutni la yathbutu, hadithi hii haikuthubutu. Waqala Ibn Abd al-Barri la yathbutu wa laysa lahu isnadun qaim, hadithi hii haijathubutu na haina isnadi iliyo sawa sawa. ونقل النووي في شرح المهذب اتفاق الأئمة على ضعفه. الإمام النووي amenukuu katika Sharh al-Muhadhab itifaqi ya maimamu udhaifu wa hadithi hii, kwa hadithi hii sio sahihi. Amsahu, alhamzatu hiya aslu adawati listifham, hii hamza ndiyo asli ya vile hurufu listifham. Waqad hudhifat huna litashil, imeondoshwa hapa hamza kwa ajili ya kusahilishwa. Waliktifai bilhamzati thaniya alasli aamsahu ala alkhuffain, ikaondosha hamzatul istifham ikabaki amsahu ya fi'li mudhari. Mwanielewa? Mwanielewa? Qawluhu na'am, na'am bifathataini harfu jawabin yu'ta biha lidalalati ala jumlati aljawabi almahdhufa qa'imatin maqamaha. Hii naam kwa fataha mbili, fatha ya nuni na ain. Hii ni harfu ya jawabu ambapo huletwa kwa ajili ya kufahamisha jumla ya jawabu, jumla iliyoondoshwa, jumla ya jawabu iliyoondoshwa ambayo imekaa mahali pake hii naam. Faqauluhu fil hadithi naam ay imsah ala alkhuffayn, hii iliyoondoshwa ni hiyo, paka maji juu ya khufu mbili. Wa hadha almaana huwa ahadu istimalatihi thalatha, maana hii ndiyo moja ya matumizi yake matatu. Kwa naam ni harfu ya jawabu. Ma yukhadhu min alhadith, awalan alhadithu yadullu ala adami tawqiti almashi ala alkhuffayn, hadithi hii inafahamisha kutowekewa wakati ile kupaka maji juu ya khufu mbili kwamba haikuwekewa wakati. Wa anna almutawaddia yamsahu alayhima alyawma walyawmain wathalatha wama shaa ba'daha min alayam. Hadithi inafahamisha kwamba mwenye kutawadha anapaka maji juu ya hofu zake siku moja, siku mbili, siku tatu na siku anazozitaka baada yake. Hadithi hii ndio inayofahamisha Na hapa ndipo palipo na udhaifu. Umeelewa? Udhaifu umekuja hapa kwamba hakuna siku anazotaka, hapana, zimewekwa siku maalumu kama tulivyosoma hadithi sahihi, mchana na usiku kwa mtu ambaye si msafiri, na siku tatu pamoja na siku zake kwa msafiri. Umeelewa? Kwa hadithi hii sio sahihi. Alfaida thania, alhadithu Ala fardhi sihhatihi muqayyadun bi ahadithi at-tawqit bil yawmi wal laylati lilmuqim wa thalathati ayamin lilmusafir. Hadithi hii tukikadiria usahihi wake, hadithi hii kwa kukadiria usahihi wake pia imefungwa na hadithi za kuweka wakati kupaka maji juu ya hofu mbili kwa siku moja na usiku kwa mtu ambaye yuko mjini, na siku tatu mchana na usiku kwa msafiri. Kama ni sahihi, pia ziko hadithi ambazo zimeweka wakati huu. Wayumkinu ja'lu itlaqihi ala ma qalahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, inawezekana pia kuachilia kuijalia ni mutlaq kwa alivyosema Sheikh al-Islam, min annahu la tawqita fi haqqi al-musafir alladhi yashukku alayhi ishtighaluhu bilkhul'i wallubsi. Asema Sheikh al-Islam, anasema hakuna kuwekiwa wakati katika haki ya msafiri, msafiri ambaye ni uzito kushughulika kwake na kuvua na kuvaa, bali yamsahu hatta tamfakka azmatuhu wa inshighaluhu, bali atapaka maji mpaka iondoke hiyo shida yake na kushughulika kwake huko. Haya ni maneno ya nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kwamba yajuzu msafiri apake maji zaidi ya siku tatu kwa sababu ni uzito kwake kushughulika kwake na kuvua na kuvaa hofu, mara muda umekwisha, mara anatawadha tena, anaanza tena muda wa siku tatu. Nasema bali yamsahu hatta tamfakka azmatuhu wa inshighaluhu, bali atapaka maji mpaka iondoke hiyo azma yake, shida yake ya safarini na kushughulika kwake. Wa ala kulli hal fal hadithu dhaif, kwa kila hali hadithi hii sio sahihi, ni dhaifu. Unaelewa? Hadithi hii ni dhaifu, si sahihi. Wa binaan alayhi, na kuzingatia hilo, fala yuqawimu ahaditha at-tawqiti sahiha, haiwezi ikazikimu hadithi za kuwekiwa wakati zilizo sahihi zilizopita. Wala yu'malu bihi, wala haitumiwi hadithi hii. Wa in umila bihi, hata ikutumiwa, quyida bi ahadithi tawqiti, itafungwa na zile hadithi zilizoweka wakati. Umeelewa? Hata ikitumiwa hadithi hii, lakini itafungwa kwa zile hadithi zinazowekea wakati muda wa kupaka maji juu ya hofu kwa muqim na kwa msafiri. Au yuhmalu ala halati udhri almusafiri wa inshighalihi, au itachukuliwa juu ya hali ya udhuru wa msafiri na kushughulika kwake msafiri huyo. Faida: almuallifu rahimahullah lam yati bima yufidu jawaza almashi ala aljabira. Asema almuallif, mtungaji wa kitabu hiki rahimahullah, hajaleta inayofahamisha kufaa kupaka maji juu ya jabira. Jabira ni bandage au plaster, inaitwa jabira. Kwa hiyo hakuelezea kwamba inafaa pia kupaka maji juu ya plasta au kupaka maji juu ya bandage alilofunga mtu au kupaka maji juu ya POP lile zito lile, hajaelezea jambo hilo. Qala waljabira ma yurbatu ala kasrin au jurhin, jabira ni kitu kinachofungwa juu ya mahali palipovunjika, kiungo kimevunjika au jeraha. Min akhshabin, jabira hilo linatokana na mbao au asiyakhin au zile waya au kharqin au jibsin wa nahwihi, au kitambara au jibsi ndio lile zito lile, wa nahwiha, na mfano wake. Zote hizi zinaitwa aljabira, inaitwa jabira. Qala wal aslu fiha ma rawahu Abu Daud wa Daraqutni an Jabir anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala fi sahibi shajja. Yupokewa na Jabir anasema Mtume sallam alisema kwa yule shajja aliyepasuliwa kichwa, akasema innama yakfihi an yasiba ala jurhihi khirqa wa yamsah alaiha, inamtosheleza kufunga juu ya jeraha yake kitambara na kupaka maji juu yake, wa yaghsila saira jasadihi, halafu aoshe mwili wake wote. Mtu akiwa na plasta katika kiungo cha kutawadhia, aidha hapa mkononi au mguu au kichwani, Akiwa amefungwa bendeji, anatakiwa aoshe viungo vyote kama kawaida, atawadhi kama kawaida, aanze vitanga vyake, kusukutua uso wake. Akifika kwenye mkono ambapo pana plasta, apake maji tu lile plasta lake wa basi, unaelewa? Au bendeji liko katika mguu wa kulia, apake maji katika bendeji lake, mguu wa kushoto auoshe vile vile na maji. Unaelewa? Hujafahamu? Mbona unafanya hivyo? Umefahamu au bado? Umefahamu eh? Ni vipi? Umefahamu nini?
Kama ni bandage utapanguza tu mwili wake, alafu kama mguu mwingine hana kitu utaosha kama kawaida.
Vipi?
Kusema yaani kama kuna bandage katika mguu mmoja na mwingine hana, huwa atapanguza tu kama kawaida, huwa atapanguza kwa maji, huwa pili ndo atakuosha
Atapangusa mguu au pangusa nini?
tu bandage lake.
Aiwa, sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo liwe katika mguu, liwe katika kichwa, liwe katika mkono, viungo vingine ataviosha kama kawaida. Akifikia pale mahali palipo na bandage lake, analipaka maji tu wa basi. Ndio aljabira hiyo. Thumma qala ala anna alhaditha yudha'afu au laysa bilqawi. Hadithi hii anarudia tena hadithi hii tuliyoisoma ya kwamba unaweza ukazidisha zaidi ya siku tatu, ni hadithi ambayo inadhoofishwa na haina nguvu. Walakin qala as-Sanai innahu ya'dhuduhu hadithu Ali anna almasha ala aljabairi bilma. Inaitilia nguvu hadithi ya hii iliyopita, asema hii hapa ndio si yenye nguvu, hii hadithi hii ni dhaifu. Hii aliposema Mtume innama yakfihi an ya'siba ala jurhihi khirqatan wa yamsah alaiha wa yaghsila sa'ira jasadi, asema hadithi hii ni dhaifu. Lakini alimamu Sanani anasema hutiliwa nguvu na hadithi ya Ali anna almasha ala aljabairi bilma, kwamba kupaka maji juu ya hizo jabari, mabendeji hayo ni kwa maji. Faljabiratu yumsahu alaiha kalkhuffi walimama, hilo bendeji linapakwa maji kama khufu na kama kilemba. Walakinaha tukhalifuhuma biahkamin, lakini jabira lina khalif khufu na imama kwa hukumu kadhaa. Hiya awalan annahu la yushtaratu an tastura mahalla alfardhi, hiyo jabira bandage hilo bendeji hilo si sharti listiri mahali pa faradhi. Kama ni mguni si lazima listiri mpaka huku juu, sio lazima, kama ilivyo kwa khufu mbili. Pili, wayamsahu alaihima fil hadathi al-asghari wal akbar, atapaka maji juu ya hilo jabira, hilo bandage, kwa hadathi ndogo na kubwa, kwa hadathi ndogo na kubwa. Hadathi ndogo ni kutokuwa na udhu, hadathi kubwa ni kuwa na janaba. Kwa hata akiwa na janaba pia atapaka maji tu juu ya bandage lake, lakini khufu lazima avue viatu vyake na soksi zake, aoge mwili kamili, si ndio? Tumesoma hivyo katika khufu. Hukumu ya tatu, walmashu alayhima ghairu muaqqatin alaiha, walmashu alaiha ghairu muaqqatin bal yamsahu hatta yahsula alburu. Kupaka maji juu ya hilo bandage si kwenye kuwekewa wakati, sio kama hofu mchana na usiku kwa ambaye si msafiri, siku tatu kwa msafiri na siku zake. Ile jabira, hilo bandage atapaka maji mpaka apone, mpaka apone hilo jeraha lake. Unaelewa? Rabi'an, walmashu alaiha kulliha walaysa ala ba'dhiha, kupaka maji juu ya hilo bandage ni lote, linapakwa maji lote, si baadhi yake. Lile bandage lote linapakwa maji. Kama ana bandage huku la mkononi, analipaka maji lote ili bandage lake. Unaelewa hukumu ya hiyo bandage. Alkhamisa, wa ala arrajih min qawli alulama annahu la yushtaratu at-taharatu inda rabtiha. Kauli yenye nguvu kwa katika kauli mbili za maulama ni kwamba haiwekei sharti kwa hii jabira kuwa na tahara, kuwa na udhu wakati ukilifunga. Wakati likifungwa lile bandage, si sharti kwamba uwe umeshatawadha, kinyume cha hofu mbili na jaurabaini na soksi. Huwezi ukavaa hofu mbili mpaka uwe na udhu kamili, si ndio?
Huwezi ukavaa soksi mbili mpaka utawadhe udhu kamili, lakini ili bandage si lazima. Bandage ukiumia tu unafungwa bandage hata kama hujatawadha. Halafu ukifikia udhu unaosha viungo vyako, ukifikia pale kwenye bandage unapaka maji tu ile bandage lote, halafu unakwenda kuswali. Hii ndiyo hukumu ya hii aljabira. Babun nawaqidhul wudhu. Baada ya kuelezea masuala hayo, sasa huu ni mlango wa kuelezea vitenguzi vya udhu. Muqaddima: an-nawaqidhu jamu naqidh, nawaqidh ni jamii, naqidh ni mufrad. Wan-naqdhu fil ajsami ibtalu tarkibiha, naqdhi katika miili hili ni kubatilisha mpandikisho wake. Wa fil maani ikhrajuha an ifadati ma huwa almatlubu minha, na katika upande wa maana naqdhu ni kuyatoa maneno au kuyatoa maana na kuleta faida ambako ndiko kunakotakiwa. Naqdhu ni kuchangua yale maana, kwa hiyo ni kuyatoa maana na faida ile ambayo inatakiwa kwa maana hayo. Anafasiri neno an-nawaqidh. Fanawaqidhu alwudhu'i hiya al-ilalu almu'athira fi ikhraji alwudhu'i amma huwa almatlubu minhu, vitenguzi vya udhu ni zile sababu ambazo zinaathiri katika kuutoa ule udhu na lile jambo linalotakiwa. Udhu unabatilika, udhu unaharibika kwa hivi nawaqidh. Thumma stu'mila fi ibtali alwudhu'i bima ayyanahu ash-shari'u mubtila, kisha neno hili likatumiwa katika kubatilisha udhu kwa vile vitu ambavyo ashari Mtume amevibainisha kwamba ni vyenye kubatilisha udhu. Wanawaqidhu qisman, na vitu ambavyo vinatengua udhu viko sampuli mbili. Ahaduhuma ahdathun tanqudhu alwudhu'a binafsiha, kuna hadathi ambazo zinatengua udhu zenyewe. Ahaduhuma ahdathun tanqudhu alwudhu'a binafsiha, kuna hadathi ambazo zinatengua udhu zenyewe. Athani, sampuli ya pili, asbabun, kuna sababu. Wa hiya ma kana madhinnatan likhuruji alhadath, sababu ni zile ambazo ni mahali pa kutoka hadath, ni mahali pa kutoka hadath, kanaumi, kama kulala, walmasi, na kumshika mwanamke ambaye si maharamu yako wewe. Hizi ni sababu. Sababu za kutenguka udhu ni kulala. Mtu akilala kuna sababu pale ya pengine anaweza akatoka hadath mwenyewe hajijui kwa sababu amelala. Umeelewa? Kwa hiyo kulala ni sababu ya kutenguka kwa udhu. Mtu anapolala si nafsi ya kulala kwamba ndio kuna kutengua udhu. Mtu anayelala anaweza akatoka upepo mwenyewe hajijui, si ndio? Ndio asbabu hizo. Qala wanawaqidhu min haythu dalilu kalati, vitenguzi vya udhu kuzingatia dalili kama ifuatavyo. Alghaitu, alghaitu ni katika vinavyotengua udhu, choo kikubwa. Alghaitu ni choo kikubwa. Thabata naqdhuhu bilkitabi wassunna walijma, imethubutu kutengua kwa udhu kwa choo kikubwa Qur'ani na hadithi na itifaki ya maulama. Halafu albaulu, choo kidogo pia kinatengua udhu. Thabata naqdhuhu bisunna walijma walqiyasi ala alghait, choo kidogo yani mkojo, imethubutu kutengua udhu kwa sunna, kwa hadithi na itifaki ya maulama na kukisia juu ya choo kikubwa. Kingine almadhyu, madhyu, almadhyu, madhyu ni yale maji kama atakuja kueleza huku mbele, maji yale yanayotoka katika hali ya shahwa, katika hali ya shahwa mwanamume au mwanamke katika hali ya kutamani anatokana na maji ambayo yanakuwa laini meupe, yale yanaitwa madhi. Kwa yakitoka yale, udhu umetenguka. Kama mtu alikuwa na udhu, udhu umetenguka, lazima aoshe halafu akatawadhe. Kwa almadhiyu thabata naqdhuhu bisunna walijma walqiyasi ala albaul, Imethubutu kutengua udhu kwa hadithi na kwa itifaki ya maulama na kukisia juu ya baul, mkojo. Damu listihadha, damu ya ugonjwa, pia hii inatengua udhu. Damu listihadha ni damu ya ugonjwa. Thabata naqdhuhu bima rawahu Abu Dauda min hadithi Aishata fi qissati istihadhati Fatimata binti Abi Hubaysh. Imethubutu kutengua kwa udhu hii damu ya istihadha kwa hadithi aliyopokea Abu Daud katika hadithi ya mama Aisha katika kisa cha kupata damu ya ugonjwa kwa Fatima binti Abi Hubaysh. Mtume akamwambia fatawallai wasalli fa inna ma dhalika irqun, tawadha na sali, kwani huo ni mshipa. Wanawake wana damu hizo. Wanawake mara nyingine wanatoka damu hizo za ugonjwa, si damu zile za mwezi. Kuna damu ya mwezi mbali na kuna istihadha, ni damu ya ugonjwa. Baadhi ya wanawake inawapata damu hiyo, hususan wale wanaokunywa tembe zile za kuzuia mimba zile, mara kwa mara wanapata mtihani huo wa damu ya ugonjwa. Kwa hiyo ile ikitoka inatengua udhu, si najisi, si najisi. Ikitoka ile anatakiwa akatawadhe na asali hivyo hivyo. Fa inna ma dhalika irqun, kwani huo ni mshipa. Damu ile ya kila mwezi hasali, ile damu ya kila mwezi mwanamke akitoka ile hasali, hasali na hafungi. Ikiwa ni mwezi wa Ramadhani hafungi, unaelewa. Lakini damu hii ya ugonjwa hii ikitoka anaswali hivyo hivyo, anaswali hivyo hivyo, anafunga, yuko katika hukumu ya tahira, kama yuko tahara. Kwa damu hii ya istihadha pia inatengua udhu. Warijalu isnadi thiqat wa qala bidhalika ammatu ahli alilmi. An-naumu, kulala. Katika vitenguzi vya udhu, an-naumu ni kulala. Taaradat al-arau, asema zimepingana ara, maoni ya maulama yamepingana katika sala la kulala. Wakhtalafat fihi almadhahibu, madhehebu yametofautiana. Fabadhuhum yara an-naqla min qalilihi wa kathirihi, baadhi ya maulama wanaona kulala kunatengua udhu, iwe ni kulala kudogo au kulala kwingi, usingizi, iwe ni usingizi mdogo au usingizi mwingi, yote inatengua udhu. Wa baadhuhum, baadhi ya maulama, la yara naqla minhu aslan, hawaoni kutenguka kwa udhu kwa kulala kabisa. Hao baadhi ya maulama, yani mtu akitawadha anaweza akalala mpaka akiamka aswali hivyo hivyo. Baadhi ya maulama kauli yao ni marjuhu, haina nguvu kauli yao. Waljumhuru salaku maslaka aljami, lakini kundi la maulama hili limefuata njia ya kujumuisha baina ya hadithi. Wa huwa annaqlu bilkathiri duna alqalil, ni kutenguka udhu kwa usingizi ule mwingi kinyume cha usingizi mdogo. Si kuna usingizi mdogo mdogo ule wa kusinzia sinzia, ule hautengui udhu, lakini ule wa kulala fofofo ule unatengua udhu. Mwanaelewa? Hii ni kauli ya jumhur, na hii ndiyo kauli yenye nguvu kwamba usingizi ule mdogo mdogo hautengui udhu, lakini usingizi ule mzito hujielewi, ule unatengua udhu. Qala walahum fi an-nawmi an-naqid wa ghairi an-naqid tafsil, hao wana kwa usingizi huo unaetengua udhu na usiotengua udhu wana upambanuzi. Amma ma ada hadhihi al-ashya, ama visivyokuwa hivi, faqad qawiya fiha khilafu al-ulama, imekuwa mna nguvu tofauti ya maulama. Wasatati insha Allah, itakuja swala hilo insha Allah. Alhadithu alhadi wasittun an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala ahdihi yantadhiruna al-ishaa hatta takhfiqa ru'usuhum thumma yusallun wala yatawallaun.